Hapa bwana, naomba nianze na swali tu la haraka haraka. Huu unene wa rapa Chid Benz ni unene wa afya ama ni unene wa maradhi? Sababu baada ya huu mwonekano wake bana kuendelea kutrend kwenye mitandao, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanahoji sana kuhusiana na huu unene. Kuna wengi ambao wameibuka na hisia mseto, hisia tofauti kabisa. E bana, mashabiki wamegawanyika. Kuna wale ambao wamesimama kwa upande kwamba hii ni afya ambayo walitamani kumwona Chid Benz akiwa nayo, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba hii sio afya bali yatakuwa ni maradhi. Chidi bana amepata fursa kuweza kutumbuiza kwenye ufunguzi wa CHAN 2024, na Chid Benz bana anatufundisha kwa vitendo kuwa nyakati ngumu huwa zidumu. Ameamka tena, ameendelea alipoishia, na safari hii bana anaonekana kuwa tayari kabisa kiumbo na kiakili. Chidi bana ukimwangalia kwa ukaribu kabisa mpaka hata mashavu, wenyewe anasema shavu dodo, si ndio? Shavu dodo lile. Sasa Chidi bana anaonekana kabisa kwamba uso wake pia unaonekana kuwa na nuru fulani hivi, uso wake unaonekana kuwa na mashavu shavu fulani hivi. Ukiangalia bana, mzee kabeba bonge moja la kitambi mzee. Sasa mashabiki walikuwa wanahoji kwamba kitambi hiki itakuwa sio kitambi cha afya. Sasa mimi nilikuwa napitia baadhi ya comments za mashabiki na wengine walikuwa wanasema kwamba hii sio kawaida. Kuna mwamba ambaye alikuwa anasema kwamba mwambie tu kuna kisukari na mafigo. Kuna mwingine ambaye alikuwa anasema kwamba mashabiki waamini macho yao mpaka wanasahau kumsupport kuimba. Ehe, yani ukiangalia wale jamaa ambao walikuwa wamehudhuria tamasha hilo, wengi walikuwa wamekaa kama wanamwangalia Chidi, yani badala ya kuenjoy lile vibe, wengine walikuwa wanashtuka, wanaona kabisa kwamba huyu ndio Chid Benz ambaye alikuwa anamjua ama inakuwaje. Kuna mwamba ambaye alikuwa anasema kwamba bora wa zamani, yani huyu wa zaidi wa sasa hivi ni zaidi ya mgonjwa. Kuna mwingine ambaye alisema kwamba huyu kanenepa mpaka nimemsahau, na kuna shabiki ambaye alikuwa anasema kwamba amalize hicho kitambi. Sasa watu wamefocus kabisa na unene wa Chidi na wakawa na focus kabisa na kitambi chake. Sasa kuna wakati bana tuliishi tukifurahia mziki wake, si ndio? Akaipa rap ya bongo sura mpya, akawafundisha njia vijana ambao mpaka leo wamefanikia hata zaidi yake, si ndio? Lakini pia maisha hayakuwa na laini. Chid Benz unajua alitoweka sana kwenye muziki, akapotea machoni mwa watu wengi sana. Hata hivyo mioni mwetu bana tuliendelea kuenjoy vitu ambavyo tayari alikuwa ameshatupa. Sasa miaka mingi imepita na leo hii bana amerudi akiwa mpya, mwenye afya, nguvu na muonekano wa mtu aliyezaliwa upya, na sio tu kama msanii, bali mfano wa kuonyesha mtu ambaye alishinda vita vya maisha. Chidi amepambana sana na vita vya matumizi ya madawa ya kulevya bana, lakini wengi wakawa wanamuombea. Mashabiki wake wengi walikuwa wanatamani kumuona Chidi karudia kwenye muonekano wa Benzino ule ambao alikuwa tumemzoea, na wengine walikuwa wanasema kwamba akikaza ama akiendelea kama hivyo huenda bana tukampoteza. Sasa mimi nimeamua bana nije nikuulize, nataka uangalie hii video kwa makini kabisa, sababu hapo ukiangalia mwamba ana energy ambayo tulikuwa tumemzoea nayo, energy iko full kabisa, yani ha struggle kabisa. Lakini pia ukiangalia uimbaji wake, sauti yake bado iko vile vile, energy iko vile vile, mzuko uko pale pale, na kwa namna ambavyo pia anaendesha show yake ni mtu ambaye anajielewa. Nilipata fursa ya kuweza kutazama mahojiano ambayo alikuwa anayafanya backstage wakati Marioo alikuwa ana perform jukwani, na yeye mwenyewe akapata pia fursa ya kuweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari. Chidi ambaye alikuwa tumemzoea bana, alikuwa bana anatoa majibu fulani hivi ya kwenda mbele alafu anakurudisha nyuma, alafu kama mizunguko zunguko kibao anazingua ama waandishi wa habari na vitu kama hivyo. Yani alikuwa interview yake ilikuwa inajaa vituko sana, na wengi wakasema kwamba mshikaji amedata kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya, si ndio? Wengi wakasema kwamba amechanganyikiwa, so sio mtu wa kumwendekeza sana. Wengine wakawa wanasema kwamba ni IQ yake ipo juu ndio inafanya anatoa majibu ya design hiyo. Lakini sasa hivi Chidi alionekana kuwa mtulivu kabisa, alionekana mtu ambaye yuko so composed, mtu ambaye anajibu maswali kwa makini, anajibu maswali pia akiwa yani ana utulivu wa kutosha, vitu ambavyo ulikuwa hujamzoea. Chidi ambaye alikuwa tumemzoea toka way back bana, alikuwa ni mmoja kati ya jamaa ambao akiketi kwenye interview inabidi kama wewe ni mtangazaji ujipange sana, maana anaweza akakumbua, anaweza akatoa majibu ambayo huenda ukatrend hata mwaka mzima. Lakini Chidi ambaye tumemshuhudia juzi bana, alikuwa ametoa majibu fulani hivi kwa utulivu, show zake zimetulia, na pia baada ya hizi picha zake kwanza kuonekana hajakuwa mtu wa matukio sana. Ehe, yani mtu jamaa anaonekana muda wote yupo sober, yupo so composed, hata uvaaji wake yuko smart, muonekano wake hata uvaaji wake sasa mwamba apige ma jeans jeans, ma t-shirt na nini, siku hizi anaonekana mwamba anakula sana makoti, anakula sana official na vitu kama hivyo. Sasa mashabiki wamegawanyika. Mimi nataka nikuulize pia na wewe unijibu pale chini kwenye comment section. Tumfanyeje Chidi? Maana kuna watu walikuwa wanasema kwamba Chidi akikonda watu wanamsema, akinenepa ndio wanamsema zaidi. Sasa mnataka Chidi awe kwenye muonekano upi? Abaki hivi hivi ama arudi Chidi ule ambaye alikuwa tumemzoea ama apunguze kitambi ana aweje kwa mfano? Maoni yako ndio kitu ambacho nakitegemea sana pale chini kwenye comment section.